Jankakira erikumureba.
Kuna aina nyingi za ufugaji wa sungura. Hapa naongea ni Orestes Medard Rugarabamu, mkurugenzi wa Saore Company Limited ambayo tunajihusisha na ufugaji wa sungura kibiashara. Tumekuwa na ufugaji wa namna nyingi sana sana, tumekuwa tumeconcentrate sana kwenye cage system, lakini hapa nawaonesha sehemu ambapo niliwahi kufuga sungura mara mwisho mwaka 2005. Sasa leo nimefika hapa, nimeamua kufuga mara mbili. Nafuga kama nilivyokuwa nafuga zamani, kwa sababu hii system sungura huzaliana sana. Tofauti ya hii system ni kwamba tutakuwa tunapoteza mkojo, tunapoteza kinyesi kwa sababu hatuwezi kuvuna. Lakini kwa system hii sungura kwamba huzaliana sana, na sungura utafuta sehemu ya kuzalia, wanachimba shimo ambapo sungura huzalia kwenye shimo, kama unamuona yule kule wanatoka kwenye shimo ambako huko huzalia watoto wao, wakishakuwa tayari huwatoa. System hii ya ufugaji ni system ambayo huwezi kukuta kifaranga amekufa kwa ajili ya pneumonia, kwa sababu anakuwa kwenye shimo muda wote, na sungura anapozaa hufungua kuziba lile shimo lake. Kwa hiyo hii ni tunaita free range system. Katika ufugaji huu wa free range system, kitu kikubwa cha kuzingatia ni kuwatenga watoto. Wakishafika miezi mitatu unawatenga, yani unawatoa mapema kwa ajili ya nyama kabla hajafika miezi 4, ili wasije wakafanya tabia ya inbreeding. Na kwa spishi hizi ni kwamba kwa sababu sungura watoto hawafai kuzaliana, kwa hiyo endapo taruhusu waanze kupandana ni kwamba watazaa kizazi ambacho kitakuwa sio endelevu. Kwa hiyo tunawashauri wafugaji wetu wanaweza kutumia njia moja hapo, unaweza kutumia free range kama mnavyoona hao sungura. Hapa kuna sungura zaidi ya 200, lakini wako kwenye free range system. Sungura sasa hivi na mzani 200 tu, 200 tu ndio tumekuja nao, lakini pamoja na hao wengine kwa sababu wanaenda kuzaliana, sasa hivi kuna sungura zaidi ya 3000 zinazozaa hapa. Hiyo sungura wako wengi sana, wako wengi sana. Na tunawashauri watu waje waanze ufugaji wa sungura kibiashara, kwa sababu ukiwa na sungura 10 unaweza kutengeneza zaidi ya milioni 3 kila mwezi. Sasa wewe unafuga ng'ombe, unafuga mbuzi, unafuga ng'ombe kwa mwaka huwezi kutengeneza hata milioni 2. Sasa hawa sungura 10 wewe unaweza kutengeneza milioni 3 kila mwezi. Ina maana kwa mwaka una zaidi ya milioni 36. Kwa hiyo kama watu wanataka kuepukana na umaskini, waje waone ufugaji wa sungura kibiashara. Hapa ni free range system tunafanya, lakini huko nje kuna mafundi wanaendelea na ujenzi wa banda. Muda si mrefu nitaenda kuwaonesha mafundi wanavyoendelea kufanya ujenzi wa banda, ili muweze kuona namna gani hawa mafundi wanatengeneza sasa tuweze kufuga ile tuweze kukinga na mkojo. Tunataka tupate faida zote. Tupate faida ya sungura, tupate faida ya kinyesi na tupate faida ya mkojo pia. Lakini sio hiyo tu, lazima pia tupate na faida ya nyama, ambao kwa staili hii, kwa free range system, ndio maana hata lunch wanyama unaona wanaachiwa wazi huko polini, wanazaliana sana, zaliana sana. Kwa hiyo hata hapa sungura kwenye free range of course wanajalia sana na wanakuwa free, wanaenjoy, wanafanya mazoezi. Ni ufugaji mzuri wa kiaina peke yake. Ndio kama nilivyowaambia awali kwamba tupo Ikondo, wilaya ya Muleba, kata Ikondo, kijiji cha Ikondo. Hapa ni opposite na kanisa kubwa la ghorofa linaitwa Orthodox. Utaona mafundi wetu wako busy. Kule tumeona ufugaji wa free range ambako sungura hukaa. Lakini hapa unaweza tukaongea na fundi mkuu. Unaona tuongea na fundi mkuu ambaye sasa anatusaidia kujenga haya mabanda. Unaona vifaa hivi, yuko kwenye maandalizi, anajenga banda la kisasa ili tuweze kuvuna mkojo. Mabati pale, nyavu hivi hapa ameshaandaa. Na kabisa ukiona view hii ni view ya Kagera, ni migomba hii Kagera hapa. Hapa Kagera utaona migomba, miti, kijani kingi, pazuri sana hapa. Fundi, wewe na mfundi mkuu wa Saore Company Limited, hebu tuambie hili banda ni la sungura ngapi?
Naam, ndio. Hili banda ni la sungura 20 pamoja na watoto wao.
Ndio.
Na banda hili linakuwa linatengenezwa na matirio yake hayaendi mengi sana, maana banda letu ni la kisasa.
Ndio.
Unaweza ukapata mkojo wa kutosha, kinyesi cha kutosha, kujipatia kipato.
Nadhani hapa ni kwa mfugaji wenu wa kwanza wilaya ya Muleba hapa kata Ikondo. Unawashaurije watu wa Muleba kuhusu ufugaji wa sungura?
Watu wa Muleba nawakaribisha sana kwenye ufugaji wa sungura. Ni ufugaji bora, na ukifuga sungura unajipatia kipato kwa wepesi zaidi, unakuwa bilionea.
Ndio. Kwa watu ambao wanasema sungura hawana hela, wewe unawaambiaje wewe?
Yani hao, yani I say, nawaambia mambo ipo huku, warudi huku pamenoga.
Basi basi, karibu sana. Na sikia mmekuja na daktari wenu wa kampuni, daktari wa kampuni Saore Limited, wanasemaje kuhusu ufugaji wa sungura kibiashara?
Sungura ni bidhaa, na hiyo bidhaa ni bidhaa ambayo ukiitumia vizuri kuifuga unaweza ukapata vitu vingi. Kwa mfano, unaweza ukatengeneza zaidi ya milioni 3 kwa mwezi kama unaweza ukafuga sungura kuanzia 10 na kuendelea.